Baada ya matokeo ya kupoteza magoli 2-1 timu kutoka UDSM, tufanikiwa kuzungumza na kapteni wao, tuko naye hapa atuambie namna hali ilivyokuwa. Bana, mambo vipi?
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Samuel Tigo.
Bana, pole kwa mchezo na hongera pia kwa kumaliza salama.
Fresh, fresh.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani?
Mgumu kama ulivyoona, changamoto nyingi, hivyo tumepambana ndo matokeo.
Mmepoteza mchezo huu manake tayari mmekwisha kuondoshwa kwenye mashindano. Pengine kwa ujumla wake unaweza kuyazungumziaje mashindano?
Mashindano mazuri, sema improvement kama hivyo unavyoziona, waamuzi kidogo warekebishe, so fair. Sisi tunakuwa tunaacha mambo yetu mengi. Acha kusoma, wengine wamemisi vipindi hapa. Sasa masuala kama hayo tunakofanyana sio kweli. Afu ni mashindano tu, ni kama bonanza, sio kama tunaenda popote, tunacheza, mtu mwenye haki ya kushinda aonekane ameshinda. Lakini sasa masuala kama yale, afu waamuzi wanakuwa hawana lugha nzuri, not fair. Football is fair play. So tunavyocheza hivi inakuwa sio kweli.
Nimeona baada ya mchezo kumalizika ni kama mlikuwa kidogo na shout kwa mwamuzi.
Disappointment. Hatuwezi tukawa tunapambana, tunajitoa, tunamisi vitu vingi kama ninavyokuambia, na misi vipindi, sinakuja kucheza mpira. Hakuna guarantee yoyote, hakuna ruhusa, hakuna nini, tunakuja kucheza mpira, lakini matokeo kama haya waamuzi wanakuwa hawako fair. Kwa hiyo football haiwezi kuwa hivi, hatuwezi kucheza hivi.
Mmetoka sasa kwenye hatua hii ya robo finali. Mashindano bado yanaendelea. Pengine kama sehemu ya maoni yako kuelekea kwenye hatua nyingine zinazofuata, pengine asitokee matukio kama haya ambayo yanaendelea kutokea.
Sure, waamuzi wabadilike tu. Kwa sababu mimi naamini wana uwezo wa kuchezesha vizuri tofauti zaidi hata hivyo walivyochezesha. Kwa hiyo wafanye improvement, wachezeshe tu mpira fair. Watu wacheze mpira, mtu mwenye haki ya kushinda ashinde.
Bana, shukrani.
Baridi poa.